Kwa majina naitwa Dr. Mercy Julian Mwamunyi, ni daktari bingwa wa figo, natokea katika hospitali ya Saifee Dar es Salaam, Tanzania. Na sisi kama Saifee hospitali tumevutika sana na camp hii iliyoandaliwa na serikali yetu ya Dr. Mama Samia na Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu tuliona wameamua kufanya jambo moja kubwa sana kwa jamii yetu ya hapa Tanzania. Na ukiangalia ukanda huu wa kaskazini unaongoza sana kwa magonjwa ya presha na sukari. Na haya magonjwa ni makubwa na ni makuu sana katika kuharibu figo. Kwa hiyo tukaona sisi kama Saifee hospitali tuungane na serikali katika kuwasaidia wananchi katika ukanda huu wa kaskazini ili kuweza kuwasaidia kupunguza mzigo wa matibabu hapo baadaye, kwa sababu matibabu ya figo ni changamoto kubwa sana na pia ni gharama sana kwa mtu mwenyewe kama Mtanzania, na hata kwa serikali pia inapungukiwa na nguvu kazi kubwa kwa sababu ya ugonjwa huu sugu wa figo. Na ugonjwa huu sugu wa figo mara nyingi huwa ni wa kimya kimya, kwa hiyo inabidi uanze kutambua mapema. Kwa hiyo ukija kama hivi kwenye camp ukiwatambua wale wagonjwa wenye kisukari na pressure, kwa hiyo tunawapatia elimu ya kwamba jamani, mjitahidi kulinda afya zenu ili kwamba baadaye msije mkaangukia kwenye janga kubwa la ugonjwa sugu wa figo ambao ni ugonjwa mzito na hatarishi sana katika jamii yetu ya Tanzania. Magonjwa ya figo mara nyingi yanasababishwa na kutumia dawa za mbadala bila ushauri wa daktari. Magonjwa kama malaria yanaweza kukuletea shida ya figo, UTI sugu, kuwa na mawe, na pia ukiwa na pressure na kisukari, ile shinikizo la juu la damu ambayo wengine wanaita pressure ya kupanda, na sukari ambayo ni kwa muda mrefu na haijapatiwa matibabu mazuri, inachangia kuharibu figo zako. Na pia ugonjwa huu wa figo mara nyingi hauna dalili kwa wakati wa mwanzo. Dalili zake zinakuja kuonekana baadaye ambapo figo zinakuwa zimeharibika. Na figo ikianza kuharibika, zinaharibika zote kwa wakati mmoja, haianzi kuharibika moja. Labda kama huo una shida ya mawe na labda majipu kwenye figo, hapo ndio inaweza ikaonekana ni figo moja ndio ina shida. Lakini vyote hivi vinafanyika na vitatambulika kwa msaada wa daktari. Na ndio maana tunashauri watu wengi sana wakiwa wanaumwa waweze kuonana na daktari ili aweze kutambua hizi changamoto zao mapema iwezekanavyo.